That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, leo nimeona nikusogezee listi ya mastaa mbalimbali waliosaidiwa na King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba since long time ago, lakini leo wamegeuka kuwa maadui wakubwa wa mtu mzima King Kiba mpaka sasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Msanii wa kwanza ni dada wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean mtu mzima Diamondplatnumz anayefahamika kwa jina la QueenDarleen. E bana, by the way, hakuna asiyefahamu ushikaji uliokuwepo kati ya msanii Alikiba na dada wa mtu mzima Diamondplatnumz anayekwenda kwa jina la QueenDarleen. Na kuna time wawili hao waliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kipindi hicho Alikiba alifanya ngoma na QueenDarleen. Kupitia ngoma hiyo ilimweka msanii QueenDarleen kuwa kwenye level kubwa ya kimuziki na kutambulika zaidi East Africa na nje ya mipaka ya East Africa. Maana kipindi hicho msanii Alikiba alikuwa ni msanii mkubwa East Africa na alikuwa na mashabiki wengi tangu kitambo sana kuliko mwanadada QueenDarleen. Lakini mpaka sasa wawili hao hawana ushikaji tena kama hapo awali, na hii ni kutokana na QueenDarleen kuwa kwenye record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamondplatnumz, ambao kila siku mtu mzima Alikiba amekuwa akituhumu na kudai kwamba ipo kinyume na muziki wake na huenda wakataka kumpoteza kabisa ili asisikike kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Hizo ni tuhuma ambazo mtu mzima Alikiba amekuwa akizitupa sana kwenye record label hii ya WCB Wasafi. So mbali na mtu mzima Alikiba kumpushi dada wa mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni QueenDarleen, lakini mpaka sasa wawili hao hawana ushikaji tena, ushikaji wao uliisha miaka mingi iliyopita. Na msanii wa pili ni msanii Diamondplatnumz. Bana, by the way, msanii Diamondplatnumz ni miongoni mwa msanii ambaye alisaidiwa sana kimuziki na msanii Alikiba aka King Kiba kitambo sana, kipindi ambacho msanii Diamondplatnumz alikuwa bado underground akitafuta njia ya kutoka kimuziki, na Alikiba alikuwa akimshauri mtu mzima Diamondplatnumz afanye nini ili atowe katika muziki wake. Na kama ufahamu, Alikiba ni miongoni mwa msanii aliyembless mtu mzima Diamondplatnumz alikodi nyimbo ya kwanza pale SharobaroRecord, kwa sababu yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kumtoa go ahead kwa mtu mzima Diamondplatnumz arekodi ndani ya studio za SharobaroRecord ambazo zinamilikiwa na BobJounior. Lakini wawili hao mpaka sasa wapo kwenye beef kubwa ya kibiashara na ushikaji wao uliisha kitambo sana, na mara kwa mara mtu mzima Alikiba amekuwa akimuonya msanii Diamondplatnumz amkome asimfuatilie katika michongo yake, maana wao WCB wamekuwa na plani ya kuzima mziki wa mtu mzima Alikiba au kumzima msanii Alikiba asisikike kimuziki. Ndo maana mpaka sasa hawaelewani na wamekuwa na bifu kubwa. Lakini pia msanii wa tatu ambaye anaingia kwenye rekodi hii ya kuwa miongoni mwa wasanii ambao walisaidiwa na mtu mzima Alikiba, lakini mwisho wa siku wamekuwa ni maadui, ni msanii BarakaDarprince. Bana, by the way, msanii BarakaDarprince ni miongoni mwa msanii aliyesaidiwa na msanii Alikiba kimuziki na kumtambulisha nje ya mipaka ya Afrika. Na msanii Alikiba ndiye msanii aliyemsaidia BarakaDarprince kusaini ndani ya record label ya Rockstar4000 ambayo right now inafahamika kama jina la RockstarAfrica. Na kipindi hicho BarakaDarprince alikuwa ni msanii anayefanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mpaka sasa BarakaDarprince amepotea kimuziki na hajulikani anafanya nini mpaka sasa, na hii ni kutokana na kuingia kwenye bifu na msanii Alikiba na kusahau alivyosaidiwa na mtu mzima King Kiba. Na time ambapo BarakaDarprince alipokuwa akijiondoa ndani ya record label ya Rockstar4000 alitoa shiti nyingi kwenda kwa msanii Alikiba, Akieleza kwa mashabiki kadha wa kadha. So hiyo ikapelekea mashabiki wa upande wa mtu mzima Alikiba ambaye ni King Kiba kususia kazi za mtu mzima BarakaDarprince na kumpotezea, na mpaka sasa BarakaDarprince amepotea kimuziki. Unaweza kumfananisha na wasanii wale wa Kings Music ambao right now wanafanya vizuri na wanasikika kuliko mtu mzima BarakaDarprince. Na msanii na mtu wa nne, not a celebrity but ni producer ambaye ni manWater wa Combination Sound. Bana, kama unafahamu manWater amefanya kazi kadha kadha za msanii Alikiba, na kipindi hicho manWater alikuwa ni producer anayesikika sana kutokana na kazi za mtu mzima Alikiba, lakini right now wamekuwa ni maadui kutokana na producer manWater kuchelewesha kazi za msanii Alikiba kutoka. Hiyo ikapelekea msanii Alikiba kususa kazi zake zote ambazo alikuwa amesharekodi kwa mtu mzima manWater na akagoma kuzilipia. Lakini wawili hao mpaka sasa wapo kwenye beef kubwa, japo Alikiba alikuwa akimtangaza producer manWater nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, hiyo ni listi ya watu wanne tu ambao nimeona nikutajie leo hii kupitia hapa BongoMedia1 ambao wamewahi kusaidiwa na msanii King Kiba kwa namna moja au nyingine, lakini mpaka sasa wamegeuka kuwa maadui wakubwa. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini. I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.